Majukwaa tutaifanya sisi wanachama na mashabiki wa Young Africans. Mwaka jana tuliseti rekodi kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi haijaguswa na mtu yoyote ya kujaza kiwanja cha ugenini kwenye hatua ya awali. This season tunataka tupeleke ujumbe wa kwanza mkubwa kwenye michuano hii ya Champions League kwa kwenda kujaza pia uwanja wa Mkapa kwenye hatua hii ya awali. Shazungumza na viongozi wangu wa matawi mbalimbali ya klabu ya Young Africans na tumekubaliana kwamba hili jambo tunaweza kulifanya na tutakwenda kupeleka message yetu pale Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini mechi tumeipeleka Benjamin Mkapa. Sababu ya pili ambayo inaongeza mvuto wa mchezo huu ni hamasa ya goli la mama. Ndugu zangu waandishi wa habari, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan msimu huu hamasa yake imeanzia hatua ya mwanzo kabisa, huku mwanzo. Miaka msimu uliopita tulikuwa tunaanzia kwenye group stage. Sasa hivi ameanzia huku mwanzo. Sasa mwaka jana tulikuwa tunagombea gombea, mara tumepishana milioni 5, tumepishana si milioni 10. Tunataka mpaka huu mkate ukianza kuugombea wote, sisi tumeshamaliza kabisa lile kapu la mama. Kwa hii mechi ya Jumamosi, kwa zungumza na viongozi nikawaambia, kwa hapa na HR wetu na mtu wetu wa finance, hivi mishahara ya staff hapa inafika shilingi ngapi? Yaani tukubaliane hii mishahara hapa ya staff peke yake ni shilingi ngapi? Hii tukubaliane kwamba Jumamosi tunaenda kutafuta mishahara ya kulipa staff wa Yanga. Kaniambia bana, hela nyingi. Niambia yes, tafuta magoli. Tafuta magoli mengi. Na Mheshimiwa Msigwa amesema kila goli ni milioni 5. Sasa nikawa napiga hesabu eti Alwata. 5 mara ngapi? Kama 10 inakuwa ngapi? 50. Fika 15. Kwa hiyo inawezekana si kupata hela nyingi eh? Tulikuwa tunapiga hizo hesabu, yani ile 5 unaizidisha mara ngapi tuondoke na kibunda cha maana. Tayari tuna 20 ya mama iko mfukoni, lakini tunatamani twende mbali zaidi, tupate zaidi. Tawi lako. Na hili pia ni tawi ambalo ukishaingia kwa umri wako huwezi kuchomoka, yani humo. Kwa wale ambao walikuwa wanauliza maswali kwamba mimi nishajiunga tawi langu, nataka nihamie tawi langu, kaa hapo hapo. Huruhusiwi kuhama, mfumo huo umefungwa. Kaa na tawi lako, pambana nalo likue. Nafikiri nimejibu vizuri. Tutapata wasaa wa kuelezea, nitakuwepo hapa kama mtu ana maswali mengine, twende kwa deep tuelezane. Nanyi waandishi pia mnaruhusiwa. Ni tawi la vijana la Yanga. Kuna maisha baada ya hii nani? Mimi niko huko huko ndugu zangu ni sana. Njooni, hata watangaza lakini njooni. Kesho na kesho kutwa nimemaliza muda wangu wa usemaji, wewe unafikiri engineer ataangalia wapi? Kwenye tawi. Tawi la vijana kuna nani huko? Sasa wewe jiweke mbali na mfumo. Wewe jiweke mbali na system. Jifanye kwamba oh, mimi sitaki kuonekana. Haya. Namaliza muda wangu, fursa inakukosa. Njooni kisirisiri bwana mwenyekiti, na mimi niongeze huko Young Z. Ili engineer akiwa anapitia majira yake wanao vijana ambao tuko nao wa Yanga hawa hapa. Yupo humu ndani nani Alhaji Mbuta sijui Mbuta. Huyu naye tumfikirie. Kwa ni fursa kwa vijana wote wa Yanga umri wa miaka 20 mpaka 35 tujiunge. Uzinduzi tukishafika wanachama 500 rasmi. Yaani hapa kwenye usajili huo ukamilika 500, nitarudi hapa kuwatangazia uzinduzi utakuwa wapi, lini na tunakwenda vipi. Tutawaalika pia matawi mengine. Tuna matawi mengi mengi ambayo ni marafiki, tutawaalika tuje tuenjoy pamoja siku hiyo. Maana kwenye kisiwa, maana yake ukiwa huku tunaacha simu huku. Tunaacha simu zote kwenye kapu, tunavuka na boti letu.
Stay in Paris. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Ambao nimewambia utaanza majira ya saa 1 kamili jioni. Tumekubaliana kiingilio cha chini kwa maana ya mzunguko na eneo la machungwa itakuwa ni shilingi 5,000, VIPC itakuwa ni shilingi 10,000, VIPB itakuwa ni shilingi 20,000 na VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. Narudia, mzunguko ni shilingi 5,000, VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Tickets zimeshaanza kuuzwa kwenye system, ziko tayari zimeshaanza kuuzwa. Sasa tuishi na yale mazoea ambayo tumezoea kwamba nitanunua ticket siku za mwisho, uje tena utupe shida ya kuingia uwanjani. Ticket tayari zipo, na hivi ninavyozungumza na nyie wanayanga kuonyesha wana hamasa, hizi tiketi za VIP A na B zimeshaanza kununuliwa kwa kasi. Maana yake watu wa VIP hawataki tena kusubiri. Na mimi niwatie moyo watu wa VIP B na VIP A, malizeni tiketi hizi mapema, tuwasukume na wenzetu wa VIP C na mzunguko tuzipitie kama upepo. Timu yetu ya Yanga Influencer ipo tayari, itapita kila mtaa, itapita kila kona kuhakikisha kila mwenye uhitaji wa tiketi anapata tiketi yake hapo hapo alipo. Kuna vituo ambavyo tutavitangaza na makao makuu tutauza tiketi, lakini tutakuwa tunapita kila eneo kuhakikisha tiketi zinapatikana. Tunayo timu kubwa kabisa hapa ya influencer wetu Young Africans ambao tunaweza kuwagawa Dar es Salaam yote hii wakauza tiketi. Lakini kwa wanachama ambao walipata kadhia kwenye mechi yetu ya wiki ya wananchi, ambao huwa wanasafiri kutoka mikoani wanakuja Dar es Salaam kwenye mechi, niwaombe sana sana sana, mechi hii ya ufunguzi wa CAF Champions League inatuhitaji Yanga wote, sio Yanga wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni muhimu sana na nyie kuja Morogoro, Dodoma, Singida, Mwanza, Tabora, kote ambako kuna mashabiki wa Young Africans, tunawaomba kwa wingi mje Benjamin Mkapa. Na nyie mnaokuja sasa, tunaomba kupitia idara yetu ya mashabiki na wanachama, fanyeni nao mawasiliano kuhusu idadi ya tiketi mnazohitaji ili waweze kuzibakisha. Tunao watu pale kina Kindoki, kina Jecha, kina Niko, fanyeni nao mawasiliano mapema ili muweze kureserve tiketi zenu. Msije Dar es Salaam siku ya Ijumaa unafika Dar es Salaam huna uhakika wa tiketi. Njoo Dar es Salaam ukiwa na uhakika wa tiketi kwamba tayari ninayo. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama Young Africans wanaotoka mikoani.